Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena kwa somo jingine ambalo lina kichwa cha somo kinachosema hili nalo litapita. Tuangalie katika kitabu cha Luka, Injili ya Luka sura 21 mstari wa 33. Biblia inasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Wapendwa, neno hili limeandikwa mara tatu katika Injili. Ni pamoja na maandiko yafuatayo. Katika Injili ya Mathayo sura ya 24 mstari wa 35, Injili ya Marko sura 13 31, utasoma nyumbani. Wapendwa, kwa kuwa mwanadamu atapita, kwanza mwanadamu atapita, lakini mwanadamu huyo akipata shida zitapita, lakini mwanadamu pia akipata mali zitapita, akifurahi furaha nayo itapita, na akipata msiba utapita pia. Wapendwa, Mhubiri alikumbuka katika kitabu cha Mhubiri sura 3 mstari wa 1 mpaka wa 4 tunakuta habari hizo. Kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna, kung'oa yaliyopandwa. Mwandishi wa kitabu cha Mhubiri Sulemani alijaliwa kuwa na hekima ya hali ya juu sana, tena kiwango cha juu sana. Biblia inasema katika waliozaliwa na wanadamu, ndugu yule alipata hekima kubwa sana. Yule kama tulivyosema katika vitabu vingine, katika mafundisho mengine, alikuwa mtoto wa Daudi, tena baadaye akawa mfalme wa Israeli. Hebu tuangalie katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 4 mstari wa 29. Biblia inasema Mungu akampa Sulemani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Huyo alipendelewa sana. Anasema alipewa hekima, alipewa na akili nyingi sana kama mchanga. Wafalme wa Kwanza 10 mstari wa 24, Biblia inasema ulimwengu wote ukamtafuta Sulemani uso wake ili wasikie hekima yake Mungu aliyempa. Ndugu zangu, Mungu akikupa hekima, watu watakutafuta, watu watakutafuta kwa ajili ya hekima yako. Uangalie sana usije ukatafutwa kwa ajili ya ubaya. Ndugu yetu alitafutwa kwa ajili ya hekima yake alipewa na Mungu. Wapendwa, maisha ya mwanadamu yanafananishwa na mtu anayesafiri katika ngalawa baharini. Maisha ya mwanadamu yanafananishwa na mtu anayesafiri katika ngalawa baharini. Mawimbi yanapotokea kama mlima, unajua wale wanaosafiri baharini wanajua, mara nyingine ngalawa yako inaweza kuwa iko chini, lakini unaangalia wimbi ni kubwa sana mpaka unajiuliza, je, hapa tutapanda? Mawimbi yanatokea kama mlima mpaka mtu huamini kama utavuka wimbi lilo mbele yako, lakini utashangaa kwa uwezo wa Mungu ngalawa inapita juu mpaka unafika upande wa pili. Ukigeuka namna hii unasema hapana, kweli nimepita hapo. Tangu leo unatakiwa kujua ya kuwa hili nalo litapita. Yawezekana kuna jambo liko mbele yako, jambo zito, jambo gumu ambalo ukiliangalia hata kwa fikra zako unasema hapana, mwaka huu ni hatari. Na mambo yanayotokea watu mpaka wanafikia mahali pa kutaka kujiua. Unataka kujiua kwa jambo ambalo litapita, unataka kuyapoteza maisha yako kwa jambo ambalo litapita. Hakuna kitakachodumu, kila jambo litapita. Huna haja ya kujiua kwa sababu wewe mwenyewe utapita. Sisi tunamwamini Bwana Yesu, tunapaswa kujua kila wimbi au jaribu linalokuja litapita, hata liwe kubwa kiasi gani litapita, kwa sababu tunatangulia kujifunza kwamba kila kitu kitapita. Ukipata mali zitapita, ukipata furaha itapita, hata na msiba utapita pia. Ndipo mhubiri anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Ndugu zangu, wapo watu ambao hukata tamaa mara wapatapo majaribu au tatizo lolote. Wanakata tamaa, jaribu limekuja, matatizo yametokea, mtu anakata tamaa, sema hakuna haja ya kuishi. Jambo muhimu la kukumbuka ni kujiuliza, je, niko vizuri na Mungu wangu? Ndugu yangu, usianze kuwa na wasiwasi linapokuja jaribu au linapokuja jambo gumu. Wewe ni kuhakikisha unasimama na Mungu wako. Je, uko naye sawasawa? Kama uko sawasawa na Mungu, hujaenda kinyume na Mungu wako, huna haja ya kuwa na wasiwasi. Kama ni kweli ndio, tulia basi. Lakini ikiwa jibu ni hapana, tafuta watumishi wa Mungu ukaongozwe kwa sala ya toba. Mtumishi wa Mungu Paulo alisema katika Wakorintho wa kwanza sura 10 mstari wa 13. Sikiliza, hili ni jambo muhimu sana katika somo hili. Hili ni andiko la muhimu sana katika hili somo. Mtumishi wa Mungu Paulo alisema katika Wakorintho wa kwanza 10:13, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita Kupita muwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu, narudia, pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ataandaa mlango wa kutokea, lakini la muhimu kwako ni kustahimili. Wenzetu wanaita tu steadfast, simama sawasawa. Ndugu zangu, ndio maana mara nyingi nimekuwa nikifundisha, huwezi kufunga na kuomba ili jaribu likuepuke, na ukifanya hivyo unapoteza muda. Lakini unafunga na kuomba ili uweze ku steadfast, uweze kusimama imara katika jaribu. Hata siku ile usiku, wakati Bwana anakaribia kuondoka, anaamka, anawaambia, je, hamkuweza kukesha nami hata saa moja? Akienda kulala anarudi, je, hamkuweza kukesha nami hata saa moja? Alipofika mara ya mwisho akasema, ombeni msije mkaingia majaribuni.
Salini msije mkaingia majaribuni.
Ndugu zangu, hakuwaambia waombe ili kusudi jaribu linalomjia la Yuda kuja kumsaliti kwamba asije kumsaliti. Hapana. Aliwaambia waombe sio kwa ajili ya kuepuka lile jaribu linalokuja au kile kipimo kinachomfuata. Aliwaambia waombe wasije wakajaribiwa baada ya kuona amekamatwa, baada ya kuona wasije wakapata matatizo makubwa. Lakini tunaweza kuona kwamba Petro inaonekana hakuomba. Ndio maana wakati wamekuja kumkamata yule akida wa Warumi wale, anakuja kutaka kumkamata, aliinua upanga. Mpango wake ilikuwa ni kukata shingo. Mpango wake ilikuwa ni kukata shingo. Lakini tunaona hapa alimkata sikio tu. Sio kwamba Petro alikusudia kukata sikio, lakini Bwana wa majeshi alizuia ule upanga na kugeuza namna fulani. Huoni kama sio jambo rahisi kukwepa shingo na kukata sikio? Kwa nini katwe sikio? Kwa nini hakukata pua? Au kwa nini hakukata kipande hiki cha kichwa? Lakini Bwana Yesu, oh haleluya, alitaka kuonyesha kwamba yeye ni Bwana. Likadondoka chini sikio lile, ameinama akalichukua, hakulikunguta vumbi, hakufanya sterilization labda kuliondoa uchafu ulioko pale, lakini alilichukua na kulirudisha. Mimi sikuwepo pale, lakini nahisi kwamba wakati anachomeka wala hakuangalia, alisogeza mkono tu hivi akabandika. Mimi nafikiri tungemwangalia yule askari siku ile tusingeliona kovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni Mungu mwenyewe, yeye ndio muumbaji, yeye ndiye stadi wa kazi. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tumeona jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa ni lile lililo ndani ya uwezo. Lakini tumeona katika waraka wa Yakobo sehemu nyingine tunaambiwa kwamba heri ninyi mnapojaribiwa. Yaani majaribu humuhimiza msafiri, wapendwa. Unapopata jaribu ni sawasawa na chuma kukipitisha ndani ya moto, ndivyo kinakuwa imara zaidi. Ndugu zangu, hapo ulipo una jambo ambalo limekujia kama wimbi baharini au kama mlima. Nataka kutia moyo leo hii kwamba ujue hilo nalo lililoko mbele yako litapita. Kama ni ugonjwa utapita, kama ni kufukuzwa kazi kutapita, kama ni mchumba wako kukataa itapita. Na mara nyingi mpango wa Mungu, mlango mmoja ukifungwa anafungua mingine mizuri zaidi au mingi zaidi. Akikataa mchumba huyo, basi unakwenda kupata mwingine bora zaidi. Ukifukuzwa kazi mahali fulani, unaenda kupata kazi nyingine bora zaidi. Mtu mmoja akasema, ukifukuzwa katika ofisi usiendi kifua mbele, hebu rudi nyuma nyuma. Unafukuzwa wakati unaangalia ndani. Ukishafikishwa pale nje, halafu unageuka kuangalia huko, unasema asante kwa sababu umefungua milango mingine huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni mwanamke au mwanaume unafukuzwa kwa mume wako au kwa mke wako, usitoke nje kifua mbele, nenda nyuma nyuma, kama vile mtu ambaye unaona vibaya kuondoka pale. Lakini ukishafika kule, geuka, sema asante Yesu kwa sababu milango mingine inafunguliwa huko mbele. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ikiwa magonjwa yatapita, ikiwa ni kesi itapita, ikiwa ni magumu ya kibiashara yatapita, ikiwa ni kukosa kazi, ikiwa ni kufukuzwa kazi, ikiwa ni kuachika, ikiwa ni kulaumiwa bila sababu, wapendwa, usijidhuru ndugu yangu, bado kuna mambo mazuri mbele yako yanakuja. Haleluya. Wako watu walidhulumiwa pesa, wako watu waliibiwa pesa mpaka wakahisi mtaji wote umeisha, lakini hawakujinyonga. Leo hii hali zao ni nzuri kulikoni kiasi cha pesa walichoibiwa. Ndugu zangu, ukiona magumu yoyote yanakukabili leo hii, ujue mbele yake kuna ushindi na baraka nyingi. Baraka ziko nyingi mbele. Ukiona kadiri ya magumu yanavyokujia, basi ujue, ndugu zangu, ni mti gani usio na matunda ambao unapigwa mawe? Shetani huona sirini, anajua baraka zilizo mbele yetu. Ndio maana anaweza kuleta makwazo aina tofauti. Anaweza kuleta makwazo aina tofauti. Ni kazi ya adui kutukatisha tamaa ili tusifikie hatima yetu. Hata tukimwangalia Ayubu mtumishi wa Mungu, hakuna aliyekwisha kujaribiwa dunia hii kama Ayubu.
Ayubu amejaribiwa mambo makubwa sana. Maana ilibidi, ilikuwa kila akiletewa taarifa anaileta taarifa anasema nimesalia peke yangu. Akileta mwingine taarifa anasema nimesalia peke yangu. Tena nimesalia peke yangu kwa sababu ya kuletea habari. Lakini akafika mahali mtumishi wa Mungu anasema tulitoka uchi kwa Bwana, tumekuja duniani tukiwa uchi na tutarudi hivyo uchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiasi kwamba alipata madhara magumu ambayo mpaka mke wake akaanza kumdhihaki, akamuonyesha kwamba kwa nini usimkufuru huyo Mungu wako unayemwamini? Hebu mkufuru ili ufe, kwa sababu alijua akimkufuru ndo atakufa. Akamwambia wewe unanena kama mwanamke mpumbavu. Tuangalie katika kitabu cha Ayubu sura 2 mstari wa 9 na 10. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate mabaya? Wapendwa, mmesikia majibu hayo? Kwa hiyo ndugu zangu, wewe kumwamini Bwana Yesu, wewe kuamua kuokoka, sio kwamba wewe bado uko duniani, sio kwamba hayatakupata mambo, mambo yatakupata, lakini wewe endelea kumwomba Mungu, uwe mtu wa kusimama imara, kwa sababu hili nalo litapita. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo majibu ya Ayubu kwa mkewe, ndipo tunajifunza kwamba na hili nalo litapita. Kwani majaribu na kipimo kwa Mkristo, jaribu linatoka kwa yule mwovu, kipimo kinatoka kwa Mungu aliye hai. Linapokupata huwezi kugundua kwamba je, hili ni jaribu au hiki ni kipimo. Lakini kwa hayo yote Bwana ataandaa mlango. Ndio maana tunasema Mungu aliruhusu kipimo kwa Ayubu, shetani akapeleka jaribu. Lakini tukiangalia hata kitabu cha Mwanzo sura 22 tunaona ikawa baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu Ibrahim. Wapendwa, Mungu hakumjaribu Ibrahim bwana. Vitabu vya Kiingereza vinakwambia God gave a test to Abraham. Mungu alimpa kipimo. Tafsiri ya Kiswahili miaka ile walikosa neno zuri la kuweka pale, lakini Mungu hakumjaribu Ibrahim. Kwani Biblia imesema Mungu hamjaribu mtu, ila mwanadamu hujaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe. Ila Mungu alimpa kipimo. Ukweli ni kwamba Mungu hamjaribu mwanadamu, hamjaribu mtu. Ndipo Yakobo anasema, Yakobo 1:13, mtu ajaribiwapo asiseme nimejaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kumjaribu mtu. Wapendwa, hili nalo litapita, na jingine litakalokuja wiki ijayo litapita. Kuna watu ambao wakifanya biashara wanapata hasara kubwa, wanakata tamaa. Ndugu, usikate tamaa. Kuna kipindi kizuri kinakuja ambacho hadi utasahau yale yote yaliyopita. Siku zote mema unayoona leo ni mfano tu. Mema unayoona leo ni mfano tu. Mema yenyewe bado hayajaja. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani kile unachokiona kizuri hivi leo, hicho ni mfano tu, bado vitu vizuri havijafika. Usinywe sumu, usijinyonge, wala usifikirie, kwani mema halisi bado yako mbele. Tuna ushahidi wa watu ambao waliibiwa na kudhulumiwa, lakini baada ya kuibiwa na kudhulumiwa hatimaye walifanikiwa kuliko ni walivyokuwa. Ayubu alistahimili hata akarudishiwa maradufu. Alirudishiwa maradufu watoto. Tena Biblia inasema alipata watoto wazuri kuliko ni wale wa kwanza. Alirudishiwa watoto, akarudishiwa mali, tena alirudishiwa mali nyingi kuliko zile alizokuwa nazo kwanza. Wapendwa, hili nalo litapita. Mtu yeyote aliwahi kukata tamaa, wengine hata kuwaza mabaya baada ya tabu, shida, hasara, magonjwa au misiba, tafadhali fuatisha sala hii, kwani neno linaumba. Wewe ambaye uliwahi kufikiria kujiua, ulifikiria kujinyonga, ulifikiria vibaya moyoni mwako, kwa sababu neno linaumba. Na mtu yeyote, ndugu yako au mtu anayekuhusu, akikwambia ni siku moja nitakunywa sumu, amesema, lakini lile neno litaendelea kutenda kazi, litaendelea kutenda. Yaani neno halipotei. Kila neno atakalonena mwanadamu halitapotea bure, kwa sababu mwanadamu sisi ni miungu wadogo, tunaumba. Ndio maana haturuhusiwi kutaniana ovyo ovyo, haturuhusiwi kuambia watu mambo ya ovyo ovyo. Lakini mtu anaposema atajinyonga au atakunywa sumu, anaweza asinywe sumu leo hii au mwaka ujao au miaka 5, 10, lakini iko siku atakunywa sumu. Kama mpango wake ni kutundika kamba, iko siku atatundika kamba. Lakini kwa yote hayo ambayo tumeshawahi kufikiria, kwa yote hayo ambayo tumeshawahi kuwaza, hebu twende pamoja na sala hii, kwa sababu huyo ndugu yako ambaye aliwahi kusema atajinyonga, ukitaka apate usalama wa hilo neno lisimrudii, anatakiwa aongozwe kwa sala ya toba. Bahati nzuri leo nipo hapa, hebu utafuata maneno haya. Sema: Yesu Kristo, Nakuja mbele zako, unisamehe Bwana kwa mawazo mabaya yaliyonitembelea baada ya shida. Samahani, ngoja nirudie tena. Yesu Kristo, nakuja mbele zako, unisamehe Bwana kwa mawazo mabaya yaliyonitembelea baada ya shida iliyonipata. Leo nimejua kuwa hili nalo litapita. Lifute jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Ninatubu kwa kumaanisha kuziacha dhambi zangu zote, ili utakapokuja kulichukua kanisa lako, nami nikakulaki mawinguni. Asante Yesu kwa kunisamehe hata mawazo mabaya yalikuwa ndani yangu yaliyonipelekea kufanya maamuzi mabaya. Asante kunisamehe, asante kwa kunikubali, katika jina la Yesu, amen. Barikiwa sana. Ukiweza tafuta katika WhatsApp yangu 0766 779941. Asante.